Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ayuha al-ikhwa al-kiram, ndugu Waislamu, tukiwa katika siku ya tano katika masiku matukufu kabisa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wenye hisabu, ikiwa tuko katika siku ya tano, wanatuambia sasa hivi tunamaliza asudus, sehemu ya sita katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukikadiria kwamba Ramadhani ina siku 30. Kwa hivyo tukimaliza siku ya tano ni sehemu ya sita katika masiku ya mwezi huu mtukufu. Na hakika mwezi huu ni mwezi peke yake, ni mwezi ambao kila Muislamu aliyeupata mwezi huu ataka utumie vizuri. Kuna wangapi ayuha alikhwa alkiram tulikuwa nao katika Ramadhani iliyopita? Msikiti huu na misikiti yetu mingine ya mji wetu Mombasa hapa, kila msikiti ukiingia, ukiangalia upande huu wamuona mtu fulani sura yake, lakini wakati huu hayuko. Ukiangalia upande mwingine waona mtu fulani sura yake tu, kwa sababu ya mazoea ulivyokuwa ukimuona, lakini sasa hivi hayuko, ametutangulia, ameenda mbele za haki, mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa ajili hiyo, kila mmoja katika sisi atakiwa ajue ikiwa huyu mwenzetu ameondoka na hao wengine washatangulia, basi hakuna budi na sisi tunaelekea huko walikokwenda. Letu ni kuwaombea amwata almuslimina wote katika mashariki al-ardhi wa magharibiha, huko waliko Allah tabaraka wa taala ayataghammadahum birahmatihi innahu ala kulli shay'in qadir. Na sisi tuliobakia Allah tabaraka wa taala atupe husnu al-khatima. Kwa hivyo siku ya leo ni siku ya tano na ndio muhadhara wetu wa kwanza Masjid Mazrui. Kwa hivyo tunaingia katika mada, na hapa tuna mashehe zetu na walimu wetu, wazee wetu. Doktor yuko hapa ambaye kwa hakika yeye ni katika walezi wetu na watu ambao kwa hakika tunatambua kuwepo kwao, na vikao kama hivi vikipata watu sambuli hii, watu ambao wamekomaa katika elimu na ulamaa wetu, huwa ni neema kubwa kabisa ambayo sisi twashukuru Allah tabaraka wa taala na kuwaombea Allah tabaraka wa taala awape afya ya rabbal alamin. Na vile vile wazee wetu ambao kila mwaka hawatuachi mkono hapa Mazrui, walilahi alhamd, na vijana wetu ambao walilahi alhamd tuko nao, na wale wanaosikia durusu hizi kupitia vipaza sauti, kina mama, kina dada ambao na wao wanastafidi kutoka kwa mashekhe tofauti tofauti, vile vile tunawashukuru na tunawaombea Allah tabaraka wa taala sote atujalie minal maqbulin na minal ladhina yudrikuna lailatal qadr wa yudrikuna fadhaila hadha shahr almubarak. Safari hii tulikuwa tumezungumza na fadhilatu Sheikh Abu Bilal Ustadh Naaman masala mengine, lakini Katika mada, lakini haijakuwa labda huko mbele. Kwa hivyo nimechagua tuanze na kitu ambacho ni muhimu kila Muislamu kukijua, lakini katika uchache wa kufahamu kwangu na kuona kwangu na kusikia, kinazungumza kwa uchache sana kitu hiki ambacho kilikuwa lazima kila Muislamu akijue. Sio ulamaa peke yake, wanazuoni wetu, wala sio mashaikh peke yake, wala sio sisi tulabu ilmi peke yake. Kila Muislamu angalau ajue kuna jambo hili, lakini hakizungumzwi sana. Leo napenda nitaje tu kwa vile ni kufungua, na kila mmoja insha Allah aweke maneno hayo katika akili yake, kisha siku nyingine ataweza kupata ufafanuzi zaidi kwa wajuzi ambao ni wajuzi kuliko sisi. Sisi leo tuko katika siyam ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunafunga, Allah tujalie minal maqbulin. Alafu wakati huo huo tunaswali, wakati huo huo katika mwezi mtukufu nukthiru minas sadakat, tunatoa sadaka kwa wingi. Kila mmoja hila atakalijue kuwa watu watoe sadaka kwa wingi, na ndiyo sunna ya Ramadhani. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni ajwada nnas, ajwadu nnasi sallallahu alayhi wasallam, wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadhan, lakini ikifika Ramadhan akitoa zaidi sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ni kudwa na ni uswa, ni kiongozi katika jamii. Katika kupeleleza, sote tunataka tupeleleze hili jambo, hili jambo la kutoa toa sana. Jamaa wanatoa watu wale wenye kujulikaniwa misikitini na sehemu nyingine, au ni watu ambao ukiwaangalia watu wale si wa kujulikana sana. Mzee Alikitete, hebu wewe chunguza, tukisema watu watoe msikitini, wale ambao ni influential people, watu unawaona ni watu wa mbele mbele, poleni wazee wa kamati tupo, mashekhe tupo, wale ambao ni tulabu wenye kurekodi tupo. Ukimwona mtu anaweka 50 au 100 katika wale watu wanaojulikana very popular, basi huyo ni bahati sana. Lakini mara nyingi katika kuona kwetu sisi, na hatujaona mengi, wanaotoa ni watu ambao hutodhania kuwa ndio wanaotoa, ambapo mwezi huu wataka kutoa zaidi. Twatoa wale ambao wanajaribu wanatoa, Allah takabali sadakati zao. Mambo mengi, kusoma Qur'an, mambo mengi, kutembelea wagonjwa na sheria yote ya Kiislamu. Sasa makasidu sharia ni kitu gani? Hapo ndio mimi nataka, naona ili jambo sana sana huwa halikaririwi. Makusudio ya sheria ambayo Allah tabaraka wa taala sisi ametuletea sheria, na sheria hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafundisha. Kama ni Qur'an, Mtume akabainisha kwa sunna yake kaulia, kwa kauli yake au fiilia au kwa matendo yake na mengine ambayo yajulikaniwa kuwa sunna inafafanua na kuibainisha Al-Qur'anul Karim. Sasa sheria ni mambo mawili tu, kama anavyosema Dr. Wahbat Zuhaili katika mambo mengine. Sheria yote ni if'al la taf'al, fanya au usifanye, hakuna la ziada. Sheria inakuja na kuambia fanya hili, sheria inakuja mahala pengine na kuambia usifanye hivi. Basi mawili, if'al la taf'al, la thalitha lahuma wala yakhtalifu fihima ithnan. Sasa makusudio ya sheria ni nini? Kwa nini tuna sheria kuwa sisi tufunge? Kwa nini tukawekewa sheria na Allah tabaraka wa taala kwamba sisi tuswali hamsu salawat, tutoe sadakati, tusome Qur'an, na sheria nyingine tuache uhasidi mathalan, tuache azina, tuache shirk, tuache namima, tuache alghiba na yote katika muharamat. Kwa nini? Hili jambo ni jambo ambalo laelezwa sana na wanazuoni katika ngazi za kusomesha tulabul ilm, wanafunzi wa madrasa, na kuendelea mbele yakapanuliwa zaidi. Lakini Muislamu wa kawaida ukimwambia arkanul Islam ni zipi, atakwambia ni 5. Arkanul iman wazijua, atakwambia ni 6. Arkanul ihsan atakwambia ni rukunun wahid. Lakini ukamwambia hii sheria yote inayotuchunga sisi Waislamu tangu kuzaliwa mpaka kufa, makusudio ya sheria hii na malengo haswa ni kitu gani? Ni wachache sana wanaoweza kujibu swala hili.
Na hata hapa naona vijana wangu wengine wasema isije yule ustadha akaniuliza mimi nikafedheheka, sio? Wa huwa hamilun li shahadati thanawiya wa huwa yahmilu ashahadata aljamiiya laysa annahu lam yadrus darasa lakinahu nasiya min babi marartu wa nasitu, nilipitia hayo masomo lakini nilisahau. Malengo ya sheria, ndugu zangu Waislamu, malengo na makusudio ya sheria ni mambo matano. Mambo matano. Jambo la kwanza ni hifdhu din, kuhifadhiwa dini. Dini yataka kuhifadhiwa, ndugu zangu. Kama sisi kweli twajua kuna sheria ya kufunga, twafunga, tuna sheria ya swala, tuna swali na mengineyo, basi dini ilindwe, dini isichezewe dini. Jambo la pili ni hifdhu an-nafsi, nafsi ihifadhiwe, nafsi ilindwe. Tena si nafsi kwamba ni nafsi ya Muislamu peke yake, la, hata nafsi ya asiyekuwa Muislamu hauliwi kiholela, hapewi madhara hivi hivi, la yajuz. Licha binadamu, hata nafsi ya mnyama. Ndio hadithi ya Mtume sallam twaisikia kila mara, dakhalatil mar'atu nara fil hirra, mwanamke katika Bani Israila ameingia moto wa Jahannam kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya paka. Hakuchunga nafsi ya paka, ilibidi aingie katika moto wa Jahannam. Kwa hivyo jamaa, nafsi yatakiwa ichungwe sana. Jambo la tatu, hifdhul aqli, akili yataka ichungwe, akili isichezewe, akili isipelekewe vitu ambavyo vitaharibu akili kama vile alkhamr, tembo, mukhaddirat, drugs, bali maalumati fasida, ilmu ambayo ni mbaya. Akili yataka ichungwe, akili haitaki kuchezewa. Ukasema mwanangu huyu wajua kulingamana na familia yetu, sasa mzee fulani huyu aondoka, tusipokaa chonjo tutapata tabu kama hatutopata mrithi. So what? Huyu kijana ni lazima tumkabidhi mikoba. Sisi hatujui maana ya kukabidhi mikoba, utajua? Tunajua maana ya kukabidhi mikoba. Tumfundishe mambo fulani tusije tukapata tabu baada ya huyu mzee kuondoka. Sasa huyu kijana unatia nini katika akili yake? Unatia nini katika bongo lake? Utaulizwa siku ya Kiyama. Akili ya kijana yataka akili ile ihifadhiwe kabisa. Leo kuna na mambo mengine si wakati wake, lakini kwa mfano janga liliyoko leo la LGBTQ, sio? Yani kupitikiwa kwa lugha ya haraka, lakini kila leta ina meaning yake kama mnavyojua LGBTQ. Haya mambo haya sasa, akili za vijana wetu sisi twajiandaa vipi? Na ni jambo huwezi kulisimamisha hilo, lazima tujue. Tutafanya mambo wengine maandamano, lakini ni kitu kina strategy kishapangwa, hakiwezi kuwa kitafeli. Hilo lazima tujue kabisa, na limeweka stages kama mmoja alivyokuwa akizungumza juzi. Kuna stage number 1 kuonyeshwa tu, kusemwa. Stage number 2 tupitishe au maonaje. Step number 3 wacha tupitishe. Stage number 4 watu wapige makelele makelele. Stage number 5 wengine wafike mahala, kwani mimi natakia nini? Kwani mimi yanihusu nini mambo hayo? Shauri yao si wao bwana. Hiyo ni stage number 5, iende mpaka stage number 6 huko, na wawe watakuwa funded, wanapewa misaada wenye kuingia katika mambo hayo. Sasa atokee mwingine ikiwa dini yake hakuhifadhi ile dini, sasa hifdhu dini ya kwanza ameiacha, aseme sasa mimi nabagaiza na maisha yangu ni mazito. Kumbe wale jamaa ukiingia kule wewe wapigwa $200, wapewa in terms of dollars. Sasa sema ya nini bwana? Inabidi. Umetoa wapi maneno hayo inabidi? Hal huwa Quran? Hal hiya sunnatu nabii sallallahu alayhi wasallam? Kwa sababu akili haikuhifadhiwa. Na haya mambo sasa ni mengi, hakuna atakayeweza kusimamisha. Ni mambo ya shachoro na yanaenda, lakini kila Muislamu atakaangalie, kama vile khamri, tembo lipo, Lakini twafanya bidii na kuelezana tuepukamane na jambo kama hilo, na hili laja na si la mwisho, yatakuja mengi zaidi zaidi zaidi, mengi katika mujitamaa wetu, na hii ni akhiru zaman. Kwa hivyo akili ya binadamu yatakahifadhiwe. Jambo la kwanza ni hifdhu dini, dini ilindwe. Jambo la pili ni hifdhu nafsi, nafsi ilindwe. Jambo la tatu ni hifdhu al-aql, akili ilindwe. Jambo la nne ni hifdhu al-irdhi, na wengine wasema ni hifdhu nasl, na yote ni moja. Lazima heshima zichungwe, heshima za watu zihifadhiwe, heshima zilindwe, kuanzia wewe na heshima ya nafsi yako, heshima ya familia yako, utoke katika heshima ya usra, familia nzima, dhawil arhamu wakiwepo, mpaka katika mujitamaa wetu, tuingie katika mitaa na miji na nchi, lazima heshima zisimame. Je, leo watu wanahifadhi heshima kiasi gani? Heshima kiasi gani ambayo Mtume sallam ameeleza mara nyingi, laisa minna, si katika sisi, man lam yarham saghirana walam yuwakkir kabirana. Heshima hizo zote. Na hadithi nyingine, laisa minna man lam si katika sisi yule ambaye hatambui heshima ya wasomi wetu, mwanachuoni wetu, si katika sisi. Zote ni heshima hizo, zote ni heshima. Mdogo amsalimie mkubwa, sio? Na mwenye kupita msalimie. Si hadithi hizo zote maana ya hadithi, lakini hizo zote ni nini? Ni heshima, maashara al-ikhwan. Lakini jambo hili la heshima limepotea sana. Sasa makusudio ya sheria kwa nini twafunga? Kwa nini twaswali ikiwa hakuna heshima? Leo watoto wadogo wapita watu hawawasalimii, hawawaamkui. Wengine wapita licha watu wa kawaida, hupita mpaka duat, mpaka ulamaa, mashekhe zetu. Kijana mpita hivi hivi, tena akifika kule mbele namuona, lakini hata simjali, nilimpita kama kupita gari la miraa. Subhanallah, yani Muislamu anapopita gari la miraa la yaltafitu ilaiha, na yeye apita hivyo hivyo watu. Na huku Mtume sallam asema toa salamu ala man arafta wa ala man lam tarif, unayemjua mpe salamu na usomjua mpe salamu. Usiseme huyu simjui, simjui jina lake, sijui atokako, la, mpe salamu. Sasa sisi wache yule ambaye humjui, hata unayemjua mtu anakupita hivi hivi, na mwingine anakuambia ndio dini haswa, hii ndio dini yasema hivi, watu wengine hawafai kusalimiwa. Subhanallah. Taku rabbakum ya jamaa, irham anfusakum ya ikhwan, ayuha shabab. Haya ni mambo gani haya? Eti dini ya kuambia na sunna ya kuambia mtu mwingine mpite hivi hivi, na wewe wajua ni mwenzako, alafu mpite hivi hivi, hamfai kwa mkwana, alafu mwaswali pamoja, alafu jambo likikupata siku nyingine huyo unayempita kuna jambo halitokwenda mpaka kupitia kwake, alafu sasa tutaona. Hii ni tabia ambayo sisi leo ambao ni wanafunzi tunasoma vitabu wenyewe bila kuelezwa na watu maana ya hizi nususu ni nini. Ni nini maana ya kalamu ahli ilm? Wanakusudia kina nani? Wanakusudia watu wapi? Zama zipi? Na ikiwa zama hizi zipo, wamefikia daraja gani? Sisi twatoa fatwa bila kuangalia tuko zama gani, bila kufikiria ulama walikuwa wakisema kitu gani. Twajitolea tu mpite hivi hivi, ndio aona mtu kijana kupita hivi hivi, subhanallah, wala haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Alafu akitaka kuoa, shekhe njoo bwana, nataka kuoa. Sasa nataka siku hiyo na mimi dua nikuombee, Allah kujalie kila la kheri, au nikuapize. Hakuna kuapizana, lakini si tabia nzuri, sio tabia nzuri. Ayuha nashiun, kuhifadhi nini jamaa? Heshima. Heshima ni kitu muhimu sana. Heshima ni kitu kikubwa sana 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 sana. Wala ukiwa heshima sio kuwa ndio utadharaulika au utaonekana huna msimamo au huna ilmu au huna kadha, la, abadan. Mimi nakumbuka siku nyingine kulikuwa na mazishi katika huu mji wetu, sehemu za Kilifi. Mmoja katika wazee ambaye anaitwa Mzee Humeid rahmatullahi alayhi, baba yake mmoja katika mashekha Doktor hafidhahullah Doktor fulani ambaye ni katika walimu wetu pia. Tukaenda mazishi siku hiyo na mashehe wakaja wengi sana, kwa sababu ile sehemu ni sehemu ya elimu zamani kule Kilifi, na watu wengi wamesoma huko, sitaki nitaje majina ya wazee wetu na la. Sasa tulipokwenda, tulikwenda basi tukaingia sisi vijana wanafunzi tukakaa, mashehe wakaja. Katika mashehe waliohudhuria ni Sheikh Nasir Khamis hafidhahullah, ambaye ni alim katika mjitamaa wetu, mataahu Allahu bisiha. Alipokuwa ameketi kwa ghafla, baada ya muda fulani tu wakaingia wengine. Katika wale walioingia alikuwa ni al-Allama Fadilatu Ustadh Harith ibn Saleh, Sheikh Harith, Ustadh Harith maarufu akaingia. Na sisi tunajua subhanallah namna tunavyojua haraka haraka. Basi ustadh alipokuwa akitoa mkono, Ustadh Harith akifika kwa Sheikh Nasr, Sheikh Nasr alisimama. Nasema mimi siwezi kumpa mkono Sheikh Harith, na mimi nimefanyaje? Nani anayejua sunna kuliko Sheikh Nasir Khamis? Nani anayejua na nani aliyepigania kuliko sisi? Sisi kuna leo kijana kupa mkono na huko angalia kwingine, asalamu alaykum, tupo au nitaja na majina, si uzuri, lakini wengine asalamu alaykum. Hii sio tabia. Tabia za ukimpa mtu mkono, wampa mtu mkono na huko wamwangalia asalamu alaykum, salamu alaykum, tamam ya jamaa, na huku ukikusudia wafanya suna musafa, na huku wamwangalia, sio ampa mtu mkono hata asalamu alaykum, hali gani? Alhamdulillah, kwenu hakujambo. Wamkatakata mtu mkubwa maneno, baba yako yuko hayuko, ankwenda wapi sijui, tarudi lini, shauri yake. Subhanallah, huwa tuenda wapi sasa? Vijana wetu jamani, tuwafundishe, tuwafundishe, tuwafundishe heshima, kitu muhimu sana. Ikiwa sisi hatulindi heshima zetu, basi hii sheria yetu hatujui kwa nini sisi twafunga, hatujui kwa nini sisi twaswali, hata hatujui kwa nini sisi twasoma nini, twasoma Qur'ani. Na hilo ni jambo la nne. Jambo la tano katika makasidu sharia ni hifdhu almal. Hifdhu almal ni mali zihifadhiwe, mali zilindwe. Mali haifai kuchezewa hivi hivi. Na sisi Waislamu alhamdulillah, ndani ya kitabu chetu, kitabu cha Qur'an Al-Aziz na Sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaona mambo mengi. Mpaka fikhi ya Kiislamu kuna mlango katika fikhu al-Islami unaitwa babul hajri ala safihi, babul hajri ala almajnuni, babul hajri ala saghiri. Mtu ambaye hajui kutumia mali, mali yake inakuwa frozen. Hata benki yeye anaenda kutolewa tu 200 300, basi kaangalie maneno. Au ni mtoto mdogo hajajua ni nini thamani ya pesa. Labda wengine ni mtoto ni yatima, ameachwa na wazazi, lakini ameachiwa mali. Saa nyingine mayatima wengine ni matajiri hata kuliko wale walio na baba na mama. Kweli au si kweli? Ndio Ramadhani wengine hukosea katika masala mengine. Jamaa, tuangalie mayatima ni sawa, lakini ikiwa yatima na uwezo na kuna mwingine ana baba na mama hata sima hawajua atapata wapi, ni uzuri au lawia kumwangalia muhtaji zaidi kuliko yatima ambaye aweza kuambia naweza nikakuchafua na nikakulipa. Kuna yatima wengine yani jeuri kweli kweli, jeuri. Mtoto mdogo akwambia mzee, achana na mimi, la sivyo tutapitana vibaya. Mtoto ambia mtu mzima tutapitana, tupitane vipi? Sasa ikiwa kijana yeye twamuona ashabaleghe mfano, sasa ami yake au mmoja katika familia ashikilia mali yake kuhifadhi, asimpe hivi hivi mpaka ampe ikhtibara, ampe mtihani, test kidogo. Tupo sana mamilioni katika benki, katika akaunti yake. Sasa asema mimi nataka pesa zangu kwa sababu naona mimi naweza kutasarraf na mimi naweza kusimamia mali yake. Nitamwambia njoo, nitakupa vya 10,000 tu, 10,000 hizi, alafu nikuache. Alafu jioni baada ya magharibi nikwambie umbakisha ngapi, nikuangalie. Nikikupata 10,000 msipika fia, bado mjinga, chembelecho kikwetu bado mdhuka. Sawa jamaa? Naambia wewe bwana bado shekhe mdhuka kweli kweli, wewe hujajua lolote shekhe, eh? Wewe ni hivyo hivyo kama yana na yuzi. Kwa nini? Kwa sababu Bado hawezi kutumia mali, na mali atakahifadhiwe, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo hifdhul mali kitu muhimu. Sasa haya ndiyo makasidu sharia. Mambo mangapi jamaa? Matano. La kwanza din, la pili an-nafs, la tatu al-aql, la nne al-irdhu, heshima, la tano mali. Sasa mtihani kidogo, tukishafika hapo hatutaki tuende paka tusahau. Bwana Hassan akasahau kila kitu. Lau wewe ukaambiwa katika haya mambo ya kuhifadhi, haya mambo matano ya kulindwa, wataka kuanza kulilinda lipi katika haya matano? Utachagua lipi? Ulimwengu wa leo utachagua lipi? Alafu Ustadh Hafidh atasahihisha, maanake yuko hapa katika mashikhe zetu. Naam, watu wengi wataanza na kuhifadhi nini jamaa? Mali bwana. Sema yote lakini mali sio ndivyo tulivyo, wala usiende mbali. Vijana wa leo ambao ni vijana wetu wa Kiislamu na mashekhe na maduati watuambia kubeti ni halali au ni haramu, lakini vijana wabeti au hawabeti, wako humu humu tena, wengine ankaa, lakini kila siku anabeti, anasema kuna siku moja nitaangalia, nitaangukia. Yaitwaje ile? Eti vijana wajifanya hawajui nyinyi masahaba 2023. Hakuna sahaba 2023 bwana. Tupo sasa mpaka leo sijui siku hiyo, na wajua waweza kupata mtihani, la kadar Allah. Mimi nawaombea msifaulu katika hizo, uliwe pesa zako mpaka urudi nyuma utubie. Sawa jamaa? Kwa sababu ukifaulu ni balaa, usibala. Ukifaulu alafu wewe uweke katika screen, tukuangalie katika Citizen, kwa KTN, umbeba aitwa sijui Jack what aitwa wewe ndio wasema basi nimejaribu nimepata 200 million. Jumapili nitakupata hapa darasani una 200 million. Utakuwa hapa wewe? Nafikiri hata Ramadhani utasema Ramadhani nisamehe, sio? Lakini vijana mpaka leo wasema wajua kulingamana na maisha bwana yabidi, sasa nitafanyaje? Tena wengine wasema hivi hivi, na watu wasikia, maduatu wasikia, wazee wasikia, mashekhe wasikia, wazazi haogopi tena. Ndio kijana mmoja juzi aliniuliza jambo la ajabu, asema ustadhi, mambo namna leo yalivyo, kila mmoja akiona pesa hukimbilia, hataki kujua halali au haramu. Alafu tuwasikia Masihi Dajjal akija, Masihi Dajjal akija atajaribu mtu amwambie mimi ndiyo Rabb, na wewe ukiwa wapinga wataka nikufanyie nini? Tuko pamoja jamaa? Nikufanyie nini? Sasa wewe ukasema pesa wataka ngapi? Si watu wengi watakwenda na maji, si watakwenda na maji, na kiama ujue bado hapo yeye ankuja ni katika alama za mwisho za kiama, lakini akwambia ataka milioni ngapi? Sema bwana, open check, wataka bilioni ngapi? Trilioni ngapi? So that tunaweza compete na wale mataikuni wa hapa. Wasemaje? Jamaa, kila mmoja ajipime hapa. Waonaje jamaa? Yataka imani, haitaki imani. Kwa hivyo jamaa, angalia wanazuoni Abu Ishaq Ash-Shatibi rahimahullah, ambaye ndio mwanachuoni hasa katika ilmu hii ambayo tunazungumzia, ilmu ya maqasidu sharia. Al-Imam Shatibi huyu ana kitabu chake kizuri Muwafaqat. Basi akaanza kutaja, alianza na dini. Alianza na dini. Dini. Ikiwa dini haijasimama, hata hayo mengine manne hayawezi kufanyaje? Hayawezi kusimama kabisa. Hata ukapewa mali na sote Waislamu tukamiliki mali, hakuna kitu tutafanya ikiwa dini hakuna, ikiwa mtu hafikirii. Ndio maana kulindwa dini ni jambo la lazima. Na ulimwengu wa leo, kila daula, every state, unaona wanahifadhi nini? Dini. Religion ni kitu ambacho kinaheshimiwa, na wewe chunguza, iwe ni ya sawa si ya sawa, yaheshimiwa. Tangu jahilia, Makureish kwa nini walipambana na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kubatilisha dini yao ya kuabudu masanamu. Hawakukubali kwa sababu hifdhu din dharuri, ni kitu cha dharura katika dharuriyati alkhams. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye alipokuja na yeye dini ya Kiislamu hii akaileta, inna dina inda Allahi alislam, Tangu wakati wa Ibrahim, lakini na yeye akasimamisha sawasawa. Waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Na yeye Mtume saa sallam hii dini amehifadhi vipi? Akasema chochote utakachofanya, namna utakavyoitetea dini, lakini litakuna kalimatullahi hiyal, iwe ni sababu ya dini kusimama. Sasa mimi na wewe, kiasi gani unahifadhi dini katika maisha yako? Kiasi gani watoto wetu wanahifadhi dini? Tunalinda dini kwa watoto wetu kiasi gani? Kiasi gani katika mujitamaa wetu tunalinda dini? Tulifikirie hilo. Dini inatambuliwa kila mahala. Ukija katika masala ya nafsi, kuhifadhi nafsi, angalia katika kila dola katika ulimwengu kuna wizara kamila, na hakuna nchi isiyokuwa na wizara hii. Inaitwa wizara ya nini? Ya usalama, Ministry for nini? For peace. Ulisikia wapi? Ministry for what? Defense, alafu na interior security, sio? Na nyinginezo. Angalia pia imepewa na ministry hiyo, tena ikapewa na branch, na zote ni ministry kamilan. Kwa nini? Kumbe Uislamu ushatangulia. Uislamu ushatangulia kuwa nafsi iwe ni yenye kulindwa, nafsi ihifadhiwe, mtu asiwawe hivi hivi, asidhuriwe. Iwaja msikitini baada isha toka hapa tarawih, basi vijana humu vipanga na visu vimejaa. Ushaona maneno? Ni lazima kuwe na usalama kila mahali, kila nchi, kila mamlaka. Lakini kumbe Uislamu umefanyaje? Umetangulia. Jambo la tatu, hifdhu al-aql, kuhifadhi akili. Kuhifadhi akili Uislamu umetangulia. Lakini leo, kwani Ministry for Education maana yake ni nini? Wizara ya Elimu, kuhifadhi watoto na wenye kusoma na generation zinazokuja, watoto wasiwe wajinga. Watoto wasiwe nini? Maana yake wakiwa wajinga tutapata wanaume na kina mama wajinga, tutakwenda tutapata na wazee wajinga. Sasa ikiwa kuna wazee wajinga, mambo yatakuwa mazuri? Hayatakuwa mazuri. Kwa hivyo ndio kawa kuna Ministry Education ili kuhifadhi akili za watu, watu waelimike. Wajua mtu akielimika hata kama atazeeka na asiwe na lolote na lolote, lakini bado ana heshima kubwa na bado ni mtu wa thamani, kwa sababu watu wajua yule ni alim, ni mwanachuoni, ni educated yule, yule ana doctorate, yule ni professor, yule na watu wote wakimuona hata kama ni nani, ana pay attention kwa sababu ya ilmu, kwa sababu amehifadhiwa akili yake, amehifadhiwa akili yake. Ukija katika masala ya hifdhu al-irdh, kuhifadhi heshima, kila mahala na kila dola ni wakali kabisa, hawataki heshima ya mtu kuchezewa. Leo katika mambo ya judiciary na mambo ya tulionayo katika makoti, kuna kitu kinaitwa hate speech. Tunakijua? Nenda ukamzungumze mtu tu, yani umchafulie jina na nini, akikupeleka mbele, subhanallah, utakula kipara, hujaona kipara kile ndani ya jela, kwa sababu ya hate speech. Kumbe Uislamu ushatangulia kabisa hifdhul irdh, Uislamu ushatangulia. Alafu kija hifdhul mal, kuhifadhi mali, kuna wizara ya mali au hakuna wizara za mali? Ministry for Finance, sio? Na sisi katika nchi zetu hizi every June unaona mtu amesimama na budget ya 2023 2024, kwa sababu bila ya hivyo mambo hayaendi, kuanzia wakubwa mpaka wadogo, kuanzia aliye nacho mpaka sasa hivi tuko katika mwezi wa ngapi huu? Tuenda mwezi wa 4, sio? Ambaye KRA hajafanya na nini, yuko hivi. Tena safari hii nakwambia mambo makali kabisa. KRA tuaenda hivi, sitaki balaa, wacha zaka ibakie, wacha sadaka ibakie, potelea mbali nisimpe Allah. Lakini KRA imekuwa ni shida leo. Sasa lakini angalia maisha yetu sisi binadamu tunavyofikiria, kinachopewa kipawa mbele, ingawa vyote vina, lakini mambo ya mali inapewa kipawa mbele sana. Ministry for Finance haichaguliwi mtu hivi hivi.
Kabisa. Kwa hivyo haya mambo matano mimi nataka kila mmoja katika sisi, si lazima tuingie ndani mambo ya kielimu, na pia sisi pia hatuwezi kufika huko maarifa yetu, lakini kila mmoja wallahi, bila kufikiria saa nyingine sisi, huyu Muislamu gani huyu, sijui huyu afanyaje, sijui huyu afanyaje. Ndiyo yapo, lakini yote haya umbrella yao ni haya mambo mangapi? Matano. Kila Muislamu akikaa akifikiria, mimi kuanzia asubuhi nilipoamka mpaka jioni naweka kichwa changu kwenda kulala kupumzika, nimehifadhi dini kiasi gani? Kiasi gani nimeilinda dini mimi alafu familia yangu, alafu nimeilinda dini vipi katika mjitamaa wetu na katika huu mji wetu? Kila mmoja akihisi masulia hayo, basi tutapiga hatua kubwa. Alafu tena aje katika nafsi, akimaliza nafsi aje katika nini? Al-aql. Akimaliza akili aje katika nini? Heshima. Heshima. Watoto wangu wakosea watu heshima au hawakosei watu heshima? Kuna majumba mengine maaluma wa maarufa wa mashuhura bitamarrud wa bilkibr wa biadami lihtiram wa adami atawqir. Subhanallah, watoto fulani wa majumba fulani. Na mimi uzuri nasema kwa sababu siishi hapa, sijui mtoto wa nani, lakini ni kote kwajulikaniwa. Kuna nyumba nyingine watoto wote majeuri, si wa kiume si wa kike, wajibu watu hivi hivi, watu wazima. Alafu babake na mamake na mimi mzazi wake eti nina dini sana na sihifadhi heshima ndani ya nyumba yangu. Sasa sheria iko wapi? Lakini kuna majumba subhanallah, tena katika mji wetu wa Mombasa waweza kuona nyumba tena mashallah, ni watu wana uwezo, ni watu Allah amewafungulia neema ya riziki ipo, lakini watoto ukiwaangalia mashallah, watoto wana heshima kubwa sana, wanawaheshimu watu na wanaheshimu watu wazima, hata kama wale watu wazima ni maskini, wanaheshima sana, na ukiangalia kwao kuna kitu. Majumba mengine kwao hakuna kitu, lakini hawana heshima. Je, wakipata kitu tutapata kumeza mate? Tutatembea njiani? Wajua saa nyingine mtu aweza kusema mbona, Allah anajua. Wewe ukipata bwana itakuwa bala. Huna alafu uko hivi itakuwaje? Chembelecho yule mwingine ankuja na furaha, watu wamekaa, karukia kiti, kiti kikavunjika. Jamaa akamwambia salala, una furaha urukia kiti kikavunjika. Je, ungelikuwa na hasira si ungevunja nyumba wewe? Wajua saa nyingine ni kwamba Allah tabaraka wa taala akuona wewe, ya Rabbi Allahumma arzuqni bil mal, Allahumma arzuqni bil ghina, inni as'aluka tharwa, nipe mali, nipe kadhaa, nipe kadhaa. Ramadhani nenda rudi, usiku kiamu laili, Allah hakupi. Lakini mara waona Allah tabaraka wa taala amekujalia umpata kiatu kizuri, ghafla kiatu hicho hata watu hawana. Allah alijua hicho kiatu wewe unacho maslahi itakuwa vizuri kuliko kupewa gari. Ukipewa gari utaharibika. Na wewe wasema dua zangu hazikubaliwi, kumbe zakubaliwa bwana. Umeomba gari, wewe umpewa nini? Kiatu. Au mpewa simu nzuri, kwa sababu yajulikaniwa maalum. Wewe ukipewa kigari tu salala, mahala hapapitiki ataka kupita, sio kabisa. Kwa hivyo Allah anajua, ala ya'lamu wa huwa man latiful khabir, ala ya'lamu man khalaq wa huwa latiful khabir. Kwa hivyo haya mambo matano ndugu zangu, sitaki niende mbali, sitaki niende mbali, na kama nimekosea maustadhi wetu wako hapa na doktori pia yupo, inshallah wataweza kusahihisha. Lakini tutoke hifadhi nini jamaa? Ad-din. La pili hifadhi nini? Nafs. La tatu tuhifadhi nini? Akili. La nne tuhifadhi nini? Heshima. La tano tuhifadhi nini? Mali. Mali. Mali hatuna, lakini hivi vilivyobakia tunavyo au hatuna? Cha ajabu mtu ataka kuhifadhi ambacho hana. Tuko pamoja? Lakini ambacho anacho hataki kuhifadhi. Mimi ningekuwa na mali ningehifadhi, mimi ningehifadhi mali yangu vizuri. Anza na hii heshima. Heshima hainunuliwi dukani wala sokoni, sio? Anza na heshima tukuone. Usiseme tu taka hivi nataka hivi, hata ukapewa huwezi. Juzi mmoja katika jamaa zetu tu hapa Mombasa Ameendea ustadhi mwenzako amwambia, shekhe, nakuomba bwana, Ramadhani aja mtafutie msahafu. Mtafutie nini? Yeye hana msahafu, amuomba ustadhi. Ustadhi akamwambia msahafu kwa nini? Asema nimekwenda maduka haya ya misahafu, misahafu haishikiki bwana, iko mbali kabisa. Ngapi? 400, 500, 600. Yule shekhe akamwangalia akamwambia, sawa, nitakutumia kwa M-Pesa. Hebu toa simu, una simu au nikutumie kwa M-Pesa? Akitoa simu Infinix ya 18,000 anayo hiyo, lakini msahafu wa 300 asema haushikiki. Yule ustadhi amwambia, bwana, wewe hutaki cha msahafu bwana, hata nikakupa wewe utakwenda kuutupa kule, hautofanya lolote, kwa sababu impossible wewe bwana, huwezi kuwa na simu ya karibia 20,000, msahafu 300 huwezi. Wewe wataka msahafu lakini jamaa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Shukran wa jazakumullahu khaira.